Kwa jina mimi naitwa Neema Raymond Mushi, ni mwenyekiti wa madereva mtandaoni TODA.
Naam.
Okay, hapa tumekusanyika madereva wote kwa sababu ya changamoto ambayo tumepitia madereva kwa muda mfupi, ambao kwamba makampuni mama ambao walikuwepo nchini ambao walikuwa wanajulikana sana ni Uber na Bolt. Lakini bahati mbaya wameamua kuzima app zao kwa upande wa magari kwa sababu wanasema kwamba asilimia ile 15 ambao wamepangiwa na serikali wakate makato kwa madereva, wanasema kwamba haiwalipi. Lakini tumejaribu kukaa na kampuni husika ambao ni LATRA kuwauliza imekuwaje na watu wanalalamika haiwalipi. LATRA wakasema kwamba tumewaita hao makampuni tukawaambia kama hizi asilimia 15 haiwalipi, tunaomba mtupe mkokotoo wa jinsi mnavyopata hasara. Lakini LATRA wanasema mpaka sasa hivi hawajaleta mkokotoo wote kwamba wanapata hasara gani ili wajue cha kufanya. Kwa hiyo hiyo changamoto tuliopitia kwa sasa hivi ni ya muda mfupi. Sasa tumekusanyika madereva hapa tujue kwamba tutaondoka na app gani au tutaweza kuraise vipi app ambao inaweza kidogo ikatukomboa sisi madereva, ambao ni app ambazo zimekubaliana kukata asilimia 15 ambayo imepangwa na serikali.
Naam, nataka nifahamu tangu sasa kwa hizi app mama ambazo zimesitisha huduma imeleta hasara kwa namna gani kwa madereva na watu wangapi hasa madereva wameathirika zaidi, achana na abiria?
Kwa hasara kidogo tumepata madereva, kwa sababu madereva wengi wamenyang'anywa magari ambao walitakiwa, mabosi wao wanataka labda kila siku wapeleke hesabu na wengine wanataka kwa wiki wapeleke hesabu. Wamepata hasara kwa sababu mabosi wengine hawajawaelewa madereva, kwa hiyo wameweza kuchukua magari yao, wale madereva wako nyumbani, japokuwa hizi application nyingine zimeanza ndio zinajikongoja, kwa sababu hata huo Uber na Bolt hakuanza siku moja, wameanza kama ndani ya miaka miwili, mwaka ndio wamejulikana. Lakini hizi kampuni mama, kampuni ambazo ni wazao wa Tanzania wameanza hivi karibuni, wengine wana miezi 6, wengine wana miezi 8, wengine wana miezi 3. Lakini tuna imani kama mabosi wa magari ambao wamewapa vijana waendeshe wangewavumilia, hizi application nyingine tungezitangaza na wao wenyewe wangefanya matangazo, biashara ingerudi kama hali ya kawaida.
Kwa mujibu wa LATRA wanasema kwamba kunayo mazungumzo yanaendelea. Je, kama TODA sasa mtaendelea kusubiria mazungumzo ama ndo mtafanya maamuzi kama mliyofanya sasa ya kuji withdraw kwenye hizo kampuni? Kwa sababu tunafahamu kuna wengine wanaendelea, kwa mfano kama Bolt upande wa kadi huduma zinaendelea. Mta withdraw, mtasusa kote huko, mtajitoa muendelee na hizi za wazawa.
Kwa sisi madereva tunachokitaka na kama viongozi wa TODA tunachokitaka ni suluhu obviously, kwa sababu hatutaki kuwafukuza wa investor ambao wanakuja kuinvest nchini yetu, kwa sababu wamekuja wameinvest hapa, baadhi ya madereva wengi, vijana wengi wamepata ajira ambao kidogo zimewakwamua. Lakini hizi ajira tulivyopata mwanzoni walikuja vizuri na asilimia hiyo hiyo 15, na madereva tulikuwa tunapata faida nzuri na tulikuwa barabarani. Ghafla wakapandisha asilimia 20, 30 mpaka 32. Kwa hiyo tulivyoona maji yanaenda juu shingoni asilimia 32, tukaona ni kubwa sana, ndio maana tukakimbilia serikali angalau watusaidie. Lakini wakikaa chini na LATRA wakaongea, wakafikia mwafaka mzuri ambao dereva hataumia na kampuni yenyewe pia haitaumia na bosi pia hataumia, tuko tayari kufanya nao kazi.
Shukrani sana.
Na kitu kingine ningeongeza pia, changamoto ambayo pia ni kubwa pia ambayo imetuleta hapa, ambao bodaboda na bajaji bado wanaumia sana na wanateseka sana kwa ajili ya hizo asilimia. Na mwanzoni tulivyoanza kulalamika magari, walituambia kwamba tumalize swala la magari alafu tufuate la bodaboda. Sasa kwa sasa hivi bodaboda tunachokiomba sana ni LATRA wafanye juu chini, nao asilimia zao zishuke kama magari yalivyoshuka, kwa sababu nao wanaumia na wako tayari kugoma muda wowote na saa yoyote au kuandamana kwenda sehemu husika, ili angalau kitengo cha LATRA watoe go ahead kwamba asilimia zishuke kama magari yanavyoshuka, kwa sababu nao pia wana matumizi makubwa, wanafanya kazi kubwa, lakini asilimia nyingi zinaenda kwenye makampuni hayo mawili, Uber na Bolt.
Kwa hiyo asilimia sasa ni 20 mpaka 30 na
Asilimia sasa hivi ni 23 mpaka 32
Samahani, sikusikia.
pikipiki na magari.
kwa pikipiki na bajaji.
Samahani kidogo, mimi sikusikia vizuri. Hizi kampuni mpya zenyewe zimekubali kushusha hizo asilimia ambazo nyewe mnazitaka.
Hizi kampuni mpya zimeshakubali na tunaenda nao, wengine wana asilimia 10, wengine 15. Kwa hiyo watu wako tayari na wako tayari kufanya kazi na sisi.
Naitwa Edison Mpobota, mimi ni kama mjumbe wa TODA.
Yeah. Kwa saizi tunapitia kipindi kigumu sana kutokana na hii changamoto ya Uber na Bolt kuondoka kwenye upande wa magari na kuacha bodaboda na bajaji. Sisi kama madereva wa magari tumeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sasa safari hii mitandao ambayo imebakia mpaka sasa hivi tunajaribu kuhangaika nayo hivyo hivyo, lakini kiujumla ni kwamba bado hawana wateja wa kutosha. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye swala la wateja. Kwa mfano unaweza ukawasha application, mfano mimi simu yangu tu peke yake na application karibuni 4 au 5. Na zote nikiwasha naweza nikakaa siku nzima, unaweza kukaa sehemu usipate mteja kabisa. Kwa mfano juzi na jana na hizo siku zilizopita hapo nyuma tokea ameondoka Bolt, hali ilikuwa ni mbaya. Unaweza ukawasha application isiite au ikaita sometime, yani unapokea mara bado system haijakaa sawa, kwa sababu watu wote walikuwa wako serious, kwa sababu kulingana na situation ya walikuwa hawajajipanga kwa ile ambayo limetokea na kujua kama wanaweza kupata wateja. Kwa hiyo unakuta wateja wanajaribu jaribu kutafuta mara na download Little Ride, na download Paisha kwa ajili ya kuangalia jinsi gani anaweza kanani, lakini hiyo imetu affect sisi kwa kiasi kikubwa sisi kama madereva. Lakini tunashukuru kwamba hali inaenda sio mbaya sana, hali inaenda vizuri. Lakini pia nilikuwa nataka niongelee watu wa bodaboda na bajaji. Wao kwa hizi asilimia ambazo Bolt wameamua kuachana na sisi kwa sababu ya asilimia, sisi tunakatwa asilimia 15. Wamebaki kwenye bodaboda na bajaji kwa sababu wanakata asilimia 25 hadi 31 kwenye bodaboda na bajaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iangalie hili swala la vyombo vya moto. Tukizungumzia vyombo vya moto tunazungumzia bodaboda na bajaji kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali pia tuombe ibadilishe mfumo pamoja na bodaboda na bajaji pia nao wakati wa asilimia zile zile 15 ambazo wanakata magari, ili kama hawa watu wanabaki wabaki, kama hawawezi kufanya kazi wasifanye kazi, ili tujue tunapambana na hizi kampuni mpya ambazo zimeanza kufanya kazi, zinafuata sheria na zinafuata serikali nini inasema. Ndio hicho ambacho tunakutana nacho kwa sasa.
Mimi naitwa Hashim Sadala, ni dereva wa taksi mtandao. Sisi ombi letu ni moja tu kwa serikali iliyobaki mpaka sasa hivi. Ni mawili samani. Moja, tunataka asilimia. Kwenye hizi asilimia tunataka ziwe cap kwa mitandao yote na kwenye vyombo vyote. Yaani ikienda kwenye bajaji, pikipiki na magari, asilimia zote ziwe cap. Kama ni 15% ni maximum, zote ziwe cap 15% maximum. Isijalishe iwe gari, pikipiki au bajaji. Alafu cha pili, ombi letu ni kwamba kwenye bei ya juu ishatangazwa ni 900 kwa kilomita. Tunataka sasa LATRA watuletee bei ya chini. Manake usipoweka bei ya chini, mitandao inaweza ikaweka hata shilingi 50 kwa kilomita. Ni hayo tu.